Kuna namna tunashindwa kuihubiri Injili kwa sababu kuna watu tayari wameshaharibu njia. Kwa siku moja nilikuwa namshuhudia mtu mmoja akaniambia, "Unataka sadaka?" Akasema, "Unauza nini wewe, mafuta au maji?" Yaani watu kuna mitazamo wameshaiweka kwamba mtu anapokuja mbele za watu akishaanza kuhubiri tu mwisho atataka sadaka. Ni kwa sababu gani? Watu wengi wanaofundisha mafundisho ya uongo, kitu cha kwanza walichokiweka wao ni fedha. Ndio maana wakati mwingine mtu hawezi kusikiliza mafundisho kwa sababu anajua mwisho wa siku tu hapa nitaambiwa sadaka. Siku moja mchungaji mmoja akanipigia simu akaniambia, nimeshangaa nimeona mahubiri lakini sijaona pale namba ya M-Pesa ya mtumishi sadaka. Ni kwa sababu ni mitazamo ya watu kwamba wanaamini tu kila mahali pakihubiriwa watu wanatakiwa sadaka. Mtu anakuambia ili nikuombee toa sadaka. Sijakataa, sadaka zinaweza kutolewa, lakini kisiwe kipaumbele cha kwanza. Nimezungumza kwenye vipindi vingi. Hatukuombei kwa sababu unatoa sadaka, tunakuombea kwa sababu unataka maombi na unaamini ya kwamba Mungu atakuponya. Kwa unaweza ukatoa sadaka na ukaombewa na usifanikiwe, lakini unaweza usitoe sadaka ukaombewa na Mungu akakutendea. Kwa hiyo ni lazima uelewe, ukisikia fundisho upate nafasi ya kulichunguza na kuona hili fundisho linasemaje.